Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Wewe ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege gani? Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka, huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka, huyu binamu. Tena ndege mwenyewe.
Tunahitaji kulipiza kisasi kwa kifo cha marehemu shangazi. Tunahitaji kulipiza kisasi kwa maumivu tuliokuwa nayo hadi leo hii. Na lazima tulipize kisasi. Mchawi mwenzetu mpaka leo anaumwa, ameshindwa kuhudhuria kwenye vikao vyote hivi.
Ni kweli tunatakiwa kukaza buti Jambo limeshatokea. Sisi tuliobaki tukusanye nguvu, tupambane kadri ya uwezo wetu. Viumbe vya ajabu ajabu haviwezi kutushinda sisi. Sisi ni wachawi makonkodi. Hatuwezi kushindwa na lolote, wala hatuwezi kukata tamaa. Kwa hiyo tupambane kadri ya uwezo wetu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi wachawi hatuwezi kushindwa wala kukwamisha na chochote. Hiko ni kiumbe, ni kama viumbe wengine tu. Hatutakiwi kushindwa na hili. Lazima tupambane mwanzo mwisho, na wewe ndio ushachukua majukumu yote. Kwa hiyo fanya uwezavyo, kila kitu kiende sawa.
Tizama, sisi wachawi hatuwezi kushindwa na kijini kama hiki.
Kijini chenyewe kinaonekana ni kidogodogo tu. Mwanzoni kilituweza, ila sasa tutakiweza. Lazima tulipize kisasi mwanzo mwisho. Tutapambana naye kadri ya uwezo wetu. Huyu hawezi kutushindwa. Sasa tuianze kazi ndugu yangu. Hapa hakuna tena kulemba. Muda wa kupoteza tena hakuna. Kazi ianze, tupambane nayo.
Imeisha.
Yaani kila mwanamume, yaani kila mwanamke anayempenda mimi lazima anifanyie usaliti. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi sasa upole na uweka pembeni. Dawa ya moto ni moto. Sasa kuanzia hapa ni kifo ndani ya kifo, shida ndani ya matatizo, lazima nilipize kisasi.
Uchawi siyawezi hata kidogo. Hapa cha msingi nijue nafanyaje ndugu zangu waondoke kwenye uchawi na mimi niondoke kwenye uchawi. Uchawi sio mzuri hata kidogo.
Ndugu yangu, tunatakiwa huu mtaa wote watuelewe sisi kama ni wachawi au wakulungwa. Tunatakiwa tuingie duka mpaka duka kuweka chuma ulete ili sisi tupate manufaa, wao wapate hasara. Umeelewa hapo?
Ndiyo ndugu yangu, tena umenifurahisha sana. Hapa inabidi tuhangaike kila mtaa, kila kona ili tuweze kupata watoto. Si unajua ndege zetu hazina mafuta? Tunahitaji kusafiri na ndege hazina mafuta. Kwa hapa inabidi tuamke sasa hivi. Tupite mitaani huko na mchana huu. Au unasemaje hapo mganga?
Sawa sawa. Ndege zetu zimepelea kidogo mafuta. Kwa hiyo tukiwasakanya hao watoto tukawapata, zitakuwa imara sana na tutaweza kupaa vizuri inavyotakiwa, kwa sababu sisi hakuna linalotushinda mtaa huu. Lazima watuelewe kama sisi ni kina nani. Lazima watuelewe mtaa huu kama sisi hatutaki masuala ya kuchezewa chezewa. Kwa hiyo ndugu yangu, tukatafute vile visteki steki vilivyonona tuvifanyie kazi.
Wewe Diki, wewe si mume wako, si mchumba wako, si nani wako, yuko wapi? Nikusalimie wewe nani bwana, nakuuliza yuko wapi? Kwa hiyo unalipa dharau sio? Unasemaje? Wewe unaniuliza mimi nasemaje? Mimi mpaka Jack ananijua, wewe unaniuliza nasemaje? Mimi nilikuwa namtaka mumeo, sio wewe.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie.
Naona umeitika wito.
Ndiyo mkuu.
Nimekuita hapa kwa lengo la kukupa ruksa, kwa sababu tumeona unapenda kusaidia binadamu wa kawaida, na tunakupa ruksa kwa sababu wazazi wako wametokana na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo tumekusanyika viumbe wote, tumeona tukuruhusu. Tunakupa ruksa usaidie binadamu wa kawaida. Kuanzia sasa kuwa uhuru. Sawa?
Sawa mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa ruhusa ya mimi kwenda kumsaidia yule ndugu yangu. Nakushukuru sana.
Sawa. Unaweza ukaenda.
Hongera sana kijana wangu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Yaani umenifanya nijivunie kuwa na wewe. Umekaza buti. Hongera.
Nashukuru sana mkuu. Nashukuru sana. Tena asante sana mkuu.
Na kwa kazi hii uliyoifanya nimeipenda na nitakupa nguvu zaidi. Na si unajua kazi ya hawa watoto ni kwa ajili ya mafuta yetu kwa ndege yetu tunaosafiria.
Ndiyo mkuu. Tena watoto wamenona sana. Tutafaidi sana. Ila huyu anayekaa nyuma nyuma huyu ashirikiane na sisi, simuelewi huyu mkuu.
Ina maana hawa watoto ndo tunawafanya mafuta ya ndege zetu na pia tunawala nyama. Je, kule wazazi wake wataishi katika hali gani?
Sisi hatujali wazazi wao. Watoto wamenona namna hii, sisi tuache. Wazazi wao watajua wenyewe. Sisi tunawatafuna tu. Tena supu zimenona kama hizi, tuache kuzila. Tunazitafuna.
Ndiyo, lazima tuwale nyama na hawa wazazi wao wakijitia vielele nao tunawatafuna vile vile. Hapa ni kula nyama tu.
Oya, wewe bado na mwanangu zake yuko wapi? Unasemaje? Wewe ndio kila siku unampita pita. Ah, niambie yuko wapi? Eh, twende. Kae.
Wow, yaani umenichelewesha, nimesubiri hapa.
Pole.
Kaa kwanza. Vipi? Huo mzigo uko wapi?
Huu hapa. Yaani umeona mpenzi wangu hizo hela. Kwa hiyo nimekuletea wewe hapo kwa sababu nakupenda na nakujua ulivyo. Kwa hiyo nimekuletea mpenzi wangu hizo hela tujue tunafanya vipi.
Funga.
Si unajua navyokupenda.
Asante mama.
Yaani nakupenda mpaka nauma.
Nikwambie kitu.
Ehe.
Mimi nakupenda.
Ehe.
Leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Mimi sikuachi wala.
Sio kanipiga hela hizo.
Sasa nakupigaje?
He.
Eh?
Yaani mwenzako hapo nimetoka nyumbani, kilo chote kinaenda hivi. Yule mzee baba akirudi.
Sikiliza, yule mzee achana naye, swaga ana.
Mswaga ana. He. Kwenye hela hizo mtu anakugea hela bulungutu lote hilo.
Sasa sisi uko na mimi, mimi ndo mwamba.
Ah we. Wala tutafute sehemu kwenda kwanza tukayajenge vizuri kwanza.
Sasa
Naona muda unaenda afu akatufuma maeneo haya bwana.
sikiliza. Hapa hizi hela hizi Twende Kigamboni kwa mamangu tukamwachie, alafu tuchote kidogo, sawa eh? Ndio tukatumie.
Sasa ndio tukitaka tuende tuka celebrate, nataka mpenzi wangu yani utokelezee na mimi nitokelezee.
Si tunaenda kwanza shopping nini na wewe uvae upendeze.
Baba, tutayaongea baadaye. Kwanza tuondoke tuzihamishe hizo hela kwanza.
Yaani leo utageuka mbuzi, utageuka mbwa, utajua mwenyewe. Kila ninachokuuliza nijibu kama inavyohitajika. Mr. Chikichi yuko wapi? Unasemaje? Hiki umekiona? Niambie Mr. Chikichi yuko wapi? Nitakuua mimi. Mimi sina masiala. Mr. Chikichi yuko wapi? Niambie Mr. Chikichi yuko wapi? Mimi nakata kichwa hiki. Niambie Mr. Chikichi yuko wapi? Unajifanya mjanja eh? Nakwambia mimi unajifanya mjanja. Sasa nakwambiaje? Vyovyote itakavyokuwa utasema Mr. Chikichi yuko wapi. Bila ya hivyo utafia hapa. Mimi ndio Mabele. Chizi mwenda wazimu mkubwa wewe.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege.
Kazi ulifanya leo nimeipenda sana. Yaani wale wenye maduka wamezidi kulinga sana. Yaani chuma ulete yako ulipeleka pale, niliielewa.
Watatuelewa tu mtaa huu kama sisi kina nani. Elewa mtaa huu kama sisi kina nani.
Mnapomchekea nizoea.
Sasa tunafanyaje?
Yaani huyu nikija kumkamata tunaweka ndugu pembeni. Yaani huyu tukimshika tunasambaratisha vipande vyote. Tunakata kila kipande chake, tuna kila nyama. Hakuna kucheka na kima.
Kweli mkuu. Itabidi kuchakalika kumpata huyu na hii misukule aliyokimbia nayo.
Ndiyo, Yesu msaliti, na msaliti ni kumsaliti vile vile.
Sawa.
Sasa sikieni. Wewe unapajua kwenu?
Mimi kuna hiyo.
Unapajua kwenu? Haya, nenda basi. Wewe unapajua kwenu?
Sina kumbukumbu, naomba unisaidie. Sina kumbukumbu.
Na wewe?
Mimi napajua.
Haya, kimbia. Na tuondoke.